Kwa ujumla ni thubutu kusema hali ya usalama kwa asilimia 85, siwezi kusema 100%, haina mashaka. Ingawaje kuna hizi changamoto ambazo zimekufanya ustuke uje. Hizi mimi nasema changamoto kwa sababu mimi na wewe hatujui hao ambao tunawazungumzia wako wapi.
Kumekuwa na changamoto hii kubwa ambayo imejitokeza, ilileta taharuki kubwa kwa wananchi ya kupotelewa kwa wananchi wasiopungua 10. Moja inatoka familia moja, ni kitu kikubwa. Lakini kwa mujibu wa sheria, nchi hii inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea. Wananchi wamekuwa wapole, tumeendelea kuwasisitiza kuwa muendelee kuwa wapole kwa sababu mambo yanayohusu serikali vipo vyombo vinavyohusika kuchunguza. Vikijiridhisha basi watatupa majibu.
Siku ya tarehe 3 mwezi huu wa 4 tulipokea taarifa kidogo za kushtusha ambazo zilitustua kusema kweli, kwamba kuna watu 10 ambao hawaonekani. Baada ya kupokea taarifa hizo ambazo tulipewa na mkuu wa polisi wa wilaya, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, mimi nikiwa kiongozi wake, tulichukua hatua mara moja. Nilimwagiza mkuu wa polisi wa wilaya achukue hatua za haraka, na nikamwambia tusianze kusema mambo ya masaa si 24, si nenda rudi masaa 24. Hao watu 10 tu, hata kama wameripoti hapo imepita masaa 6 tu, fungua jarada, kwa sababu si kawaida watu waje waseme kwamba watu 10 hawaonekani. Baadaye mkuu wa polisi wa wilaya akatutaarifu kwamba sasa kutokana na tukio hili jinsi lilivyo, ipo haja ya kuingia kwenye ile hifadhi ya Mikumi ili kwenda kuwatafuta wale ndugu zetu ambao wameacha kuonekana baada ya kwenda kule. Tumetoa msaada mkubwa sisi jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wenzetu wa hifadhi wanatoa ruksa mara moja, na vijana wangu ambao niliwatuma wakaingia humo. Nadhani mlishirikiana. Pamoja na haya yaliyotokea ambayo kimsingi serikali inafanyia kazi kwa jitihada kubwa, tunapiga marufuku jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, tunapiga marufuku tabia ya watu kuendelea kwenda kwenye hifadhi na kufanya shughuli za kibinadamu kule pasipokuwa na kibali maalum.